Wewe ni Alfa, twakuabudu Bwana. Wewe ni Alfa, twakuabudu. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, twakuabudu Bwana, wastahili, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili.
Wewe ni Bwana peke yako, wastahili sifa, utukufu na heshima. Mbele zako tumejongea wanao. Ni wakati ambapo tunatamani kula na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu wetu, tunakusihi tufundishe na maandiko, nasi tukaelewe sawasawa na mapenzi yako. Fungua masikio yetu na fahamu zetu, ili tunalolisikia likakae katika akili na tukaliishi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ambacho tumepewa kwa Jumapili hii ya leo kinasema omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la nani? Omba katika jina la nani? La Yesu. Na katika somo la kwanza ambalo tumesoma, Yohana mlango wa 16 mstari wa 23, anasema tena siku zile hamtauliza neno lolote. Amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu itimilike. Tunaona tunatiwa msisitizo kuweza kuomba katika jina la Yesu. Na tunapojiuliza kwamba tumeomba sana, tumeomba sana, kwa sababu kuna watu sasa wanasema sisi tumeomba, tumezoea kuomba.
Yaani ameomba mpaka niseme sijui amekuwa mgumu, si ndivyo? Anaota sugu ya maombi. Alafu anasema nimeomba na katika kuomba huku sijaona chochote. Ila Yesu anasema omba katika jina la kwake utaona. Kuna namna ulikuwa unaomba lakini haukuomba kama ilivyokuwa inastahili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa anasema hata sasa mjaomba, ila mkiomba lolote kwa jina langu mtapata. Kwa hiyo na sisi siku ya leo tunafundishwa kuomba katika jina la Yesu. Ila ukiendelea kusoma katika somo la pili tena ambalo tumelisoma katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Timotheo. Timotheo ule mlango wa pili mstari wa kwanza na kuendelea nasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu, amani katika utauwa wote na ustahivu. Nikaangalia kwamba anaposema tuombe, anatuelekeza tufanye vitu gani? Anatuelekeza kufanya vitu gani? Na katika kujua maana ya kuomba, nikagundua kwamba anatuelekeza kutafuta msaada. Kutafuta msaada kwa Mungu. Unaeleza kwa Mungu na unatafuta msaada kwa Mungu kutokana na mazingira ulionayo. Na uzuri ni kwamba hakuna mwanadamu chini ya jua hili ambaye hana changamoto. Hakuna mwanadamu chini ya jua hili ambaye maisha yake hayajakaa mkao wa kutafuta msaada kwa Bwana. Maandiko anaweka wazi. Hata Suleimani ambaye tunaambiwa alipewa pesa, alipewa vitu vyote, akapewa hekima, ila mhitaji kwa Bwana ulikuwepo siku baada ya siku. Na ndio maana pamoja na vitu vyote Suleimani anasema ameona ni ubatili mtupu. Na akatambua kwamba kuna majira ya kuomba na kuna majira ya kupokea vile ambavyo ameviomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuomba tunapozungumzia, tunazungumzia maeneo kama manne au matano. Jambo la kwanza, tunaweza kuomba kwa njia ya kusifu. Kumsifu Bwana nako ni kuomba. Jambo la pili, unaweza ukaomba kwa njia ya kushukuru, kumshukuru Bwana kwa sadaka, kumshukuru Bwana kwa namna ile ambayo unaijua wewe. Unashukuru kwa kuomba. Jambo lingine, unaweza ukaomba kwa kuuliza, kwa kuuliza. Na hapo ndipo pengi ambapo tumekaa. Watu wengi tumejua kuomba sana sana kwa namna ya kuuliza. Katika hii njia kila Mkristo anaitumia, kumuuliza Mungu, kumuuliza Bwana, kuomba kwa namna ya kuuliza. Wengi tunatumia njia hiyo. Jambo lingine, tunaweza kuomba kwa kutafuta msamaha. Kuomba kwa kutafuta msamaha. Unautafuta msamaha, unahisi ndani yako ni mkosa. Na wakati mwingine unaomba kwa namna ya kuongozwa, kutafuta kuongozwa, kwamba peke yako huwezi, kwa nguvu zako huwezi. Kwa hiyo unaomba kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya kuomba. Na katika kuomba huku kuna njia ambazo unazitumia. Unaposifu, unaposhukuru, unapouliza, kuna njia ambazo unatumia. Kuna njia kama nne hivi. Njia ya kwanza unaweza kutumia katika kuomba huku, unaweza ukatumia maneno, sauti, ukaenda mbele za Bwana kwa maneno. Baba, ninakuomba unisaidie, univushe, unifanyie hivi, hivi na hivi na hivi, kwa maneno. Haleluya. Unaweza ukashukuru kwa maneno. Unaweza ukasifu kwa maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Njia ya pili ni ukimya. Ila watu wengi ndani ya kanisa tumekuwa tunahukumiana pasipo kujua. Namna unavyoomba wewe, wakati mwingine siwezi kuomba hivyo, lakini naomba. Kwa hiyo usinivutie mdomo pale ambapo sijafanya kama wewe unavyofanya. Kuna wakati naweza nikawa kimya, lakini naomba. Kwa hiyo ninapokuwa kimya na tafakari ya ndani, si kwamba nimenyamaza, niko nimejiunganisha kwenye upako, naomba. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaweza wakatumia ukimya kuomba, hawajakosea. Kuna ambao kuomba kwao wanatumia maandiko kusoma Biblia. Anasoma Biblia, Anapoendelea kuisoma huko huko anaunganisha vitu vya kwake, na Bwana anatenda humo humo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuna ambao wanaomba kwa sababu kama tunaomba tunasikilizisha sauti kwa Mungu. Kuna saa tunaomba kwa kusikiliza kutoka kwa Mungu. Mara nyingi tunaomba tunauliza sana, ila hatusikilizi. Na tuliposhindwa kusikiliza ndipo mkanganyiko ukatokea. Watu ambao wamekataa kuendelea kumuomba Bwana, kumsikiliza Bwana, ni wale ambao walishindwa kumsikiliza. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Sasa ukirudi kwenye Timotheo mlango wa 2 mstari wa 1, anasema hizo njia zote nilizowatajia zifanyike. Anasema dua kabla mambo yote, nataka dua, kusifu, kuomba, kuuliza, kushukuru. Anasema na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote. Alafu jambo la pili ambalo analisema pale ni la kushtusha kidogo, ile unaweza ukaliona kawaida. Anasema ule mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Nimekwambia kutokana na changamoto za maisha tulizo nazo yatupasa tuombe. Kutokana na changamoto za maisha tulizo nazo yatupasa tuombe. Maana kwa nguvu ya kibinadamu, kwa akili za kibinadamu hauwezi kujipa msaada. Ila yuko mmoja ambaye anaweza kukupa msaada, naye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na akakurahisishia. Anasema omba kwa jina langu. Omba kwa jina langu. Katika mstari ambao tumeisoma, Paulo anasema changamoto ambayo walikuwa wanaipitia kama wana wa Israeli katika mji wa Yerusalemu ni wafalme waliokuwa wanatawala katika kipindi walichokuwa wanaishi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaweza ukazungumzia kuiosha sahani ambayo hujailia? Unaweza ukazungumzia kuosha sahani ambayo haujailia? Lazima ule kwanza kwenye hiyo sahani, si ndivyo? Ikichafuka ndio ambapo unaiosha. Kwa hiyo hata kwenye kuomba, unapoenda kuomba, hauwezi kuomba tu kitu ambacho hakipo. Unaomba kitu ambacho kipo unakipitia. Tunaelewana? Paulo anaposema na Timotheo kwa habari ya kuomba, hamwambii omba upate chakula. Kama ni chakula walikuwa wanakula. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo katikati yao ni wafalme, wafalme na wenye mamlaka. Wafalme na nani? Na wenye mamlaka. Maandiko anasema hivi, baada okay, hautaikuta kwenye maandiko lakini utaikuta sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kufa, Yesu alikufa kipindi cha utawala wa Warumi, ambapo mtawala alikuwa anaitwa Tiberius. Mnamkumbuka? Alikuwa kiongozi wa dola ya Kirumi. Baada ya Tiberius kufa, alikufa mwaka wa 37 AD baada ya kufa kwa Kristo, baada ya Kristo. Yaani ina maana miaka mitatu mbele, Yesu alikufa na miaka 33, si ndivyo? Kwa hiyo miaka 4 mbele, yule mfalme ambaye alikuwepo wakati Yesu anasulubiwa alikufa. Alipokufa akaingia mfalme anaitwa Caligula. Huyu Caligula alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na roho mbaya sana. Alikuwa anatesa sana wote ambao wamemwamini Kristo. Alikuwa anatoa vipigo, ni kwamba watu walikuwa wanateseka kwenye ule ufalme. Kodi ilikuwa juu, si mnakumbuka? Hamkumbuki wakati wanampelekea Yesu anamwambia huyu Kaisari sio anataka kodi na nini? Yesu akasema ya Mungu apewe Mungu, ya Kaisari apewe nani? Kwa hiyo Kaisari yake kodi. Kwa hiyo kodi ilikuwa maradufu sana. Haki ilikuwa haipo. Mazingira ya injili yalikuwa yamebana. Ameingia mtu anaitwa Caligula, mtu mwenye roho mbaya sana. Alikaa miaka 4 kwenye madaraka. Mwaka 41 AD akafariki. Wakajua ni afadhali anaingia mtu mwingine nani? Mzuri, ambaye atajali sisi wa Kristo. Unanielewa vizuri? Ghafla anayeshika madaraka anaitwa Claudius. Huyu Claudius akatawala miaka kama 13. Kuanzia mwaka 41 AD mpaka mwaka 58 AD. Maisha yameendelea kuwa magumu. Unanielewa vizuri? Maisha yameendelea kuwa magumu. Utawala ni ule ule, bado unaendelea kutesa watu. Paulo anauona, Timotheo anauona.
Haitoshi, 54 anakufa Claudius, anaingia kijana wa miaka 17 anaitwa Nero. Watu wengi sana wamemsoma kwenye historia wanaposoma habari za dola ya Kirumi. Huyu Nero anaingia, ni mtu ambaye alikuwa na roho mbaya, maana alipofika tu aliua wale wote ambao walikuwa jamaa za mfalme, na yeye alikuwa ni binamu ya mfalme. Sasa mtu ameua mpaka ndugu zake, wewe unadhani atakuwa na huruma na wewe? Kwa hiyo utawala ulikuwa ni mgumu. Utawala ulikuwa ni mgumu, lakini katikati ya utawala mgumu wako watu ambao wanakumbuka yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeushindia msalaba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndipo maana Paulo ana address hichi kitu, anamwambia omba kwa ajili ya wafalme, omba kwa ajili ya mamlaka, usichoke kuomba hata kama wanawatesa, lakini usichoke kuomba. Kuna kusifu katikati ya mateso, na huko Bwana anakutazama pia. Haleluya. Kuna watu ambao wanapofika kwenye mateso, wanapofika kwenye shida, wanaona kama Mungu hayupo. Hata katikati ya mateso Mungu yupo, na anataka ulitumie jina lake kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nakwambia hivi, usipite kwenye shida usipojua namna ya kuomba. Wewe unadhani kuomba ni maneno tu. Paulo na Sila walipoingia katika gereza, maandiko anasema walikuwa gerezani, waliona kama maneno kuomba haitoshi, wakaanza kusifu, Bwana asifiwe, ame, haleluya. Malaika anashuka kufungua gereza. Kwa hiyo nataka nikwambie, katika shida ya kwako isikuhuzunishe. Wewe msifu Bwana, mwambie unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Katikati ya dhiki yangu unaweza tena kufanya njia. Haleluya. Haleluya. Tatizo tunashindwa kujua. Hawa tunataka tuombe leo, tupate leo leo. Wenzako wanaomba. Hebu nenda kasome habari za mitume. Utawala ule wa Kirumi ulikuwa ujali aise. Mpaka inafika mwaka 300 anakuja kukutana anakuja kusimama mtu anaitwa Konstantino ambaye anaruhusu Kristo kwenye dola ya Roma. Usizani wa Kristo alipita kwenye eneo rahisi. Tatizo lako unapenda vitu virahisi sana. Hiyo tambarare kaitafute kwingine, si kwa Yesu. Kwa Yesu tunataka watu wenye misuli ya imani, wanaosimama na Bwana nyakati zote na majira yote, wanaomba bila kuchoka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima uelewe haya mambo ni ya muhimu, yaelewe kabisa. Usiende mbele za Bwana kwa maigizo anaposema hata sasa hamjaomba, kuna namna ameiona hamjakaa sawa sawa. Kuna hofu bado iko ndani yenu, kuna wasiwasi uko ndani yenu, kuna namna imani iko chini. Anasema hamjaomba hata paka sasa. Unakutana na watu wanakupa shuhuda, tumeomba, tumeenda sehemu fulani, tumerudi. Sikiliza, maadamu haujafa, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unataka shortcut, zipo shortcut. Zipo shortcut. Ehe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Yesu aliyaona hayo wakati anawafundisha namna ya kuomba. Wewe nenda kaangalia kitabu cha Luka 18:1 na 2. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Kwa nini? Katikati ya maisha unayoyaishi kuna vitu vingi sana vinavyosimama kama mkwamo vya kukukatisha tamaa. Lakini Bwana anasema songa mbele. Wamesimama wanakuonyesha vidole kwamba huyu hawezi, songa mbele. Wanafanya hivi na hivi, songa mbele. Sema kwa Bwana kila kitu kinawezekana. Haleluya. Hichi ni cha muda tu, kinapita. Ashukuriwe Mungu ambaye ameweka majira katika kila maisha ya mwanadamu anayoishi. Yako majira ya kucheka na yako majira ya kulia. Lazima ufahamu katika nyakati zote Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Paulo na Sila, utashangaa kabisa. Wewe nenda kasome Paulo na Sila kosa walilolifanya mpaka wanapeleka gerezani. Nenda kasome Matendo 16. Kosa walilolifanya ni hili: walimkuta kijakazi ana pepo la uaguzi ambaye alitajirisha watu wengi. Unanielewa mpaka hapo? Nenda kasome Matendo 16. Yani huyo kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi, ni kama mchawi au mganga wa kienyeji, ametajirisha watu wengi, akajiigiza, anajifanya kama ni Mungu. Paulo na Sila walipokemea Lile pepo likamtoka. Wale mabwana ambao walifaidishwa na yule mama wakachukia, wakasema haiwezekani, ndipo wakawatia gerezani. Unanielewa vizuri? Kuna kosa hapo? Kuna namna ambapo ukisimama na Mungu ukafanya vya kimungu, unatamani watu wapige makofi. Utashangaa jinsi ambavyo unaombea watu wanapona, ndivyo ambavyo adui wanasimama wanasema huyu mtu analipoteza kanisa. Jinsi ambavyo unajitoa kwa Bwana, unafanya vitu kwa Bwana, ndivyo ambavyo maneno ya kukatisha tamaa yanaweza kuja katikati yako. Lakini Bwana anasema omba, omba, usikate tamaa. Kwa hiyo Paulo na Sila wanaingizwa gerezani kwa kakosa. Wanapopelekwa gerezani, maandiko anasema, unajua kwa sisi wa Kristo leo, ukiona hauna kosa, umefika gerezani, unajiuliza Mungu kaniachaje mpaka nimefika huku gerezani? Unaanza kumziria Mungu. Ni uongo kweli? Ni uongo kweli? Ni uongo kweli? Hakuna mtu anasema mimi mzee wa kanisa mtoto wangu hawezi shikwa na pepo. Alafu siku kwa siku unashangaa mtoto anapiga hivi. Unasema sina haja tena na hiyo kanisa. Kama Mungu yupo inakuwaje mwanangu anashikwa na pepo? Ni uongo kweli? Watu wengine wakasira, lakini Paulo na Sila wakajua hata katikati ya kutenda mazuri na kuonewa bado tuna nafasi ya kuomba, bado tuna nafasi ya kusifu. Wakasifu katikati ya taabu ile. Ni kweli kuna vitu ambavyo kwa Ukristo ulio nao, kwa utumishi ulio nao, kwa jinsi unavyojitoa kwa Bwana, kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Sikiliza, hata kama hauvioni isiwe sababu ya kumwacha Bwana. Simama na Bwana kwa majira na nyakati anazoziamuru. Hicho kitatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekwambia, tumeambiwa tunamuuliza Mungu katika kuomba. Tunamuuliza nani? Mungu. Ukienda kusoma Isaya 8:19, Isaya 8:19. Naomba tuangalie kidogo hapo, nikupe kitu ambacho kitakusaidia. Isaya 8:19. Isaya 8:19, maandiko anasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi na waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya walio hai? Maandiko yanaweka wazi kwamba watu wakizira kumsikilizisha Mungu sauti zao, kuna sauti ambazo zinakuja katika maisha yao. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unaenda kanisani, unaambiwa mkabidhi Bwana shida zako, si ndivyo? Unapotoka kwa sababu hujaona shida zako zikichanganuliwa na Bwana. Maandiko anasema kuna watu ambao wanasimama wanakuambia haya matatizo yako, hebu nenda kayaulizie ulizie kwa wachawi, waganga wa kienyeji au walio wafu. Tunaelewa? Na ndio maana katikati ya kanisa kuna watu ambao wako na Bwana siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumatatu huwa hawamuulizi Mungu habari zao. Wanauliza sehemu nyingine, kwa waganga wa kienyeji, wachawi na waliokufa. Mungu anasema, je, ni sawa watu kuuliza habari za walio hai kwa wafu? Kwa nini watu wanaenda kuuliza habari zao kwa waliokufa na hao wachawi na hao waganga? Kwa sababu walifika sehemu kama kumkabidhi Mungu njia zao, walimkabidhi, lakini hawakuona vitu vikitokea. Kumbe kwenye hilo eneo Bwana alikuwa anasema na wewe kwamba hata sasa haujaomba. Unanielewa vizuri? Wakati Bwana anakuambia hata sasa hujaomba, wewe unaziba masikio yako. Unapoziba masikio unasema ngoja niulizie ulizie huko. Niliwaambia asubuhi, nikamwambia kuna kipindi fulani mambo yangu yaligoma nikiwa shuleni, lakini sinasikia habari za mababu. Tena mtaani kwetu kule Moshi pale lile eneo lina mambo ya kiimani sana, kwa sababu mimi ni Mrombo asilia. Kwa hiyo nadhani mnafahamu Warombo kidogo. Kwa hiyo nikajua kuna taratibu za kwenda makaburini kidogo na kwenda kuuliza uliza habari. Na mimi nimetoka zangu shuleni nikasema ngoja nikatesti mitambo kwenye kaburi la babu. Nikafika pale na mimi nikasema kuna vitu haviendi sawa sawa. Habari za Mungu sikuwa nazo sana, hata kama zilikuwepo lakini sikuzizingatia sana.
Kwa hiyo nimeenda pale nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba kwa namna ile ambayo nilikuwa naomba, nikaondoka, nikarudi, nikaendelea na mambo yangu. Sasa kilichonikosti ni kwamba kuanzia siku ile nimekaa pale, soksi zangu za kushoto zinapotea kila siku. Soksi ya kushoto inapotea kila siku. Soksi inapotea. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Soksi inafanyeje? Inapotea. Nikajiuliza ni nini? Mpaka ndo nakuja kujua, aha, kumbe nilishaongea na mababu kwamba mimi na yeye pete na kidole. Kuna vitu vingi sana ambavyo umeshindwa kuvipokea, umeshindwa kuviona, haviendi sawa sawa kwa sababu uliviunganisha na madhabahu nyingine baada ya kuona kama kwa Mungu hakuna usemi. Unajiuliza tatizo liko wapi? Bwana anasema ni halali watu walio hai kuuliza habari zao kwa wachawi waliokufa au waganga wa kienyeji. Ukiendelea hapo mbele kwenye hiyo Isaya, kuna kitu kama laana anakisema pale. Ngoja nikuonyeshe hapo. Hiyo Isaya pale mwisho. Isaya hiyo 8 mstari wa mwisho pale. Anasema hivi mstari wa 22. Nao wataiangalia nchi, na tazama shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa. Huo ndo mshahara wa ambao wanasikiliza habari kwa wachawi, waganga wa kienyeji pamoja na wafu. Anasema watafukuzwa katika giza. Na mimi nakutia moyo siku hii ya leo, mpendwa, ukiamua kuwa na Yesu Kristo, ukaomba katika jina la Yesu, utafanikiwa. Sema amen. Utafanikiwa. Na ukiamua pia kwenda upande wa pili kutumia nguvu za giza, utafanikiwa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nakwambia iliyo kweli. Shetani anavyo vitu vya kukufanikisha. Alimwambiaje Yesu? Alimwambia nisujudie, nitakupa milki. Kwa hiyo ana vitu vya kutoa. Kwa hiyo kama unahitaji vya mwilini, kama mahitaji yako ni ya mwilini, utayapata. Lakini kama mahitaji yako ni ya mbinguni, utapata vya mwilini, utakosa vya mbinguni. Kwa hiyo ana faida mtu yule ambaye Mungu ndiye amemuinua. Ana mbingu pamoja na vile mia duniani. Lakini ana hasara mtu yule ambaye ametegemea miungu ya ulimwengu huu. Maana maandiko anasema watafukuzwa katika giza. Hiyo ndiyo tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeambiwa tuombe katika jina la Kristo. Na mimi nakusisitiza mpendwa, tumia jina la Yesu. Asubuhi tumia jina la Yesu. Mchana tumia jina la Yesu. Jioni tumia jina la Yesu. Wewe omba hata kama vitokei, mwambie Bwana nitasimama na wewe peke yako. Haijalishi ninaona ama sioni, lakini maadamu ulishinda mauti, niko pamoja na wewe. Tuangalie haraka haraka kwa nini Yesu anatutaka tuombe. Kwa nini Mungu anatutaka tuombe? Pointi ya kwanza, nataka tuangalie pointi mbili tu tumalize. Pointi ya kwanza, kwa nini Mungu anataka tuombe? Mungu anataka tuombe. Mungu anataka kuombe. Kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe ndio swali. Pointi ya kwanza, Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, anatutaka kwa udi na uvumba tuombe. Angalia kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 hapo. Mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka wa 19. Tungekuwa na muda ningekuonyesha hata kwenye Agano la Kale Mungu akitoa maelekezo ya watu kuomba. Okay. Mlango wa 5 mstari wa 17 Wathesalonike wa kwanza inasema, ombeni bila kukoma. Anasemaje? Ombeni bila, yani unaomba mfululizo tu. Haleluya. Bila kukoma. Alafu anaendelea anasema, shukuruni kwa kila jambo, liwe jema au baya, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Hiyo kuomba na huko kushukuru ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu anataka uombe bila kukoma, bila kukata tamaa. Iweje leo wewe umeanza kuomba jana, leo umekata tamaa? Jana tu.
Jana tu leo unaanza kwenda kwa mganga wa kienyeji. Jana tu ndo umetushirikisha maombi mpendwa. Nilikuwa nawaambia habari moja hapa asubuhi. Nikasema kuna mtu mmoja amekuja kuombea kwetu. Tunamwombea, sisi tunamwombea, kumbe kesho yake wataalamu wanaletwa kumchanja. Alafu mgonjwa anasema jana walileta wataalamu kunichanja. Kwa hiyo maombi unataka na shetani unamtaka. Eh Bwana, chagua moja mpendwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu, lazima tuombe. Na ndio maana saa 11:30 asubuhi ukija hapa kila siku ziitwazo leo, utatukuta tuko hapa tunaomba. Maana tunajua usipoomba utaingia kwenye majaribu. Mungu anatutaka tuombe. Sababu ya pili ndio hiyo nimeitaja. Angalia kitabu cha Mathayo 26. Mathayo. Yes. Mathayo 26 mstari wa 4. Kwamba maombi yatakusaidia kushinda majaribu na changamoto fulani fulani. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, dua na maombezi yafanyike juu ya hizo falme, ili kushinda zile changamoto za ufalme inahitajika maombi. Tunaelewana? Mathayo 26 mstari wa 4. Mathayo 26 mstari wa 4. Mathayo mlango 26 mstari wa 4. Maandiko anasema. Okay. Mathayo, Luka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naona hapa okay. Kama imeamua kujisogeza itajisogeza tu, lakini nafahamu wote tunaofahamu mstari, si ndivyo? Kwamba ombeni basi msije mkaingia majaribuni, maana roho i radhi ila mwili ni dhaifu. 41. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26 ngapi? Ndo raha ya kuwa na watu ambao wanajifunza kuomba na wanadumu katika maombi. Wanajua kila kitu kwa kichwani. Lakini Mungu asaidie tusijue kwa maneno na matendo yahakikishe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26:41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni nini? Kwa hiyo kama unataka kushinda majaribu lazima uombe. Kama unataka kuwashinda wanaokutaka kukumaliza kwenye kazi yako asubuhi, njoo Jumatatu saa 12 asubuhi hapa tuombe. Njoo Jumatano tuombe. Njoo Alhamisi tuombe. Maana tumeambiwa kesheni mkiomba, wapendwa. Mlipoanza kuchukulia maombi kawaida, ndipo ambapo shetani akatushinda. Hatuko tayari kushindwa na shetani. Tutasimama na Bwana na tutaomba katika jina la Yesu, na Yesu atatusikia na atatutendea. Yesu atatusikia na atafanyeje? Hatutachoka kumwomba. Tukijaribiwa sana, tukiona mashaka, mioyo ipigike ifenyeje, tutasimama katika kuliita jina la Bwana. Naye Bwana ni mwaminifu, atatusikia. Hapana rafiki kama Yesu, yupe peke. Ya mpozi
Hapana mwokozi kama Yesu.
ye oh you peke, oh Yesu aju shida aweza kutuokoa. Oh,
Hapana rafiki kama Yesu.
oh, you peke
Yesu, Yesu ajua shida zetu,
Yesu shida aweza oh kutuokoa.
aweza
Najua unatafakari kwa yale ambayo umeyaomba lakini hajatokea. Lakini neno la Bwana limetumwa kwetu ya kwamba hata sasa hatujaomba, tuombe kwa imani kwa jina lake. Tuombe bado. Nami nakutia moyo, ni wakati mzuri. Ile haja ambayo iko ndani ya moyo wako unatamani Bwana aitendee, ipeleke mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana, ninaisogeza mbele zako, siwezi kwenda kwingine, kwako Bwana ninaileta haja yangu. Peleka hiyo haja yako mbele za Bwana. Baba Mungu mwenye uwezo na mamlaka, asubuhi ya leo katika ibada hii njema ambayo umetupa watoto wako, umetufundisha kwa habari ya kuomba katika jina la kwako. Ni kweli tulikuwa na haja, lakini hizo haja hatukujua ni namna gani tuzisogeze mbele zako. Na hata tulipozisogeza, hali ya kukata tamaa iliingia katikati yetu. Tulijua labda tunaweza kuomba kwa muda mfupi na kuacha, ila umesema nasi ya kwamba tudumu katika kuomba. Tupe neema ya kuendelea kuomba na kupokea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Mkono wako upite juu ya baba huyu ambaye ni mgonjwa, ponya maumivu yaliyo ndani yake. Mkono wako upite juu ya mama huyo aliye mgonjwa. Baba, tukiomba katika jina lako Yesu, ponya mama huyo, ponya afya yake, ponya maisha yake, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya kazi za watoto wako, ponya maisha ya watoto wako, ponya ndoa zao, ponya Bwana vile ambavyo vimekuwa ni vigumu kwao, vimewakatisha tamaa, hata wanatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji, hata wanatamani kwenda kwa wafu kuuliza habari ya mambo hayo. Ee Mungu, mkono wako si mfupi, nyosha mkono wako uwasaidie watoto wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Kweli wewe Yesu ajua shida zetu, aweza
Tukae. Asante, tukae. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi ya shukurani kuonyesha kwamba wamekusikia. Amen.